Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Leo Bwana ametupa neema tena ili tuweze kujifunza katika kipindi cha mkate wa kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo Mungu ametupa neema, tutakwenda kutazama katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Lakini kabla ya yote, nipende nikukaribishe katika ibada siku ya kesho Jumapili. Mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya atakuwa akihudumu na atakuwa akiliaga kanisa kwa ajili ya kuelekea kule nchini Kongo. Kabla ya somo, wacha nimshukuru Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye Bwana ametega sikio kwa ajili ya kusikiliza lakini na kutazama. Ninaomba neema yako Bwana ikawe pamoja naye, lakini kupitia neno hili Bwana upate kumtia moyo, kumfungua ufahamu, akili, aweze kujua siri ya maandiko matakatifu. Biblia inasema kwamba wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwambia aonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Mstari wa 3, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Biblia inasema wakaja Mafarisayo wakamwendea Bwana Yesu wakimwambia, Bwana, twataka utuonyeshe ishara kutoka juu mbinguni. Ndipo Bwana akawajibu akawaambia, nyinyi mwajua dalili, mkitazama juu mnajua kabisa huu ni wakati wa mvua au ni wakati wa jua, wakati wa hali, mnafahamu. Maana yake nini? Walikuwa wanaweza kufahamu jinsi ya kutazama dalili ya juu, mawingu na vitu vingine, lakini hawakujua dalili za kuja kwake Bwana Yesu Kristo, wala hawakujua yeye wanayeongea naye ni nani, ila wao walikuwa wanahitaji kupata ishara. Ndivyo leo hata kanisa la leo, watu wengi wanakwenda kanisani, wengi wanasema wameokoka, wengi wanatembea kila mahali, kanisa hili na kanisa lile, lakini lengo lao ni kutafuta ishara, lengo lao ni kutafuta uponyaji. Ndivyo ilivyokuwa hata hawa kwa watu hawa, na si tu hawa Mafarisayo kutaka kujua ishara, pia hata watu waliokuwa wanamfuata Bwana Yesu nao walikuwa wanataka kuona ishara. Siku moja nilikuwa ninasikia kwenye mtandao, nikaona kuna mtu mmoja ambaye alikuja Tanzania, na alipokuwa Tanzania hapa alikuwa anajiita nabii, na nilipoona kichwani kwake alikuwa na rasta, lakini na mwili wake ulikuwa na tattoo, lakini pia alikuwa amevaa pensi. Sasa walipomuuliza swali kwa habari ya inawezekanaje watu kuja kwako jinsi ulivyo hivi, umeona, akasema watu hawaangalii muonekano, watu wanaangalia namna ya kuponywa. Ndivyo ilivyo, wengi wanakwenda kutafuta ishara, na matokeo yake ni nini? Kuna watu ambao watashindwa kuiona mbingu kwa sababu kila kukicha miguu yao ni kiguna njia, kwenda kwenye kanisa lile kutafuta ishara, wakikosa wanahama wanaenda kanisa hili. Hawataki neno la Mungu, hawana shida na neno la Mungu, na pengine hata neno la Mungu linapokuwa linahubiriwa mtu mwingine anasinzia. Kwa hiyo anatoka kanisa hili anaenda kanisa lile kutafuta ishara. Hawana badiliko la kweli. Biblia inasema kizazi hiki ni kizazi cha kutaka ishara, kizazi cha zinaa. Sasa wanasema wengi wanataka, wengi imradi wapone, wengi imradi waone miujiza. Lakini nataka nikwambie, hakuna muujiza mkubwa kama kulijua neno la Mungu. Kwa sababu unapolijua neno la Mungu linaishi. Biblia inasema kwamba mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litabaki kuwa pale pale daima milele. Neno la Mungu linaishi milele na milele. Ukitazama Biblia leo, kuna watu ambao waliponywa na Bwana Yesu. Kwa mfano Bartimayo kipofu, kwa mfano Lazaro Alikuwa yuko karibia yapata siku 4 yuko katika kaburi akinuka akioza, lakini matokeo yake nini? Mungu alimtoa kwenye kaburi, na baada ya kumtoa, lakini leo hayupo, ameshakufa tayari. Kwa hiyo miujiza haidumu, ila miujiza inakupa nafasi tu kukusogeza sehemu moja, alafu baada ya hapo ikishafika wakati sasa wa kwenda mbele za Mungu, miujiza haiwezi kufanya tena kazi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka nikuambie, Yesu anasema kizazi hiki cha ishara, kizazi cha zinaa. Mungu akupe neema, mawazo yako, fikra zako zijikite kwenye neno la Mungu. Sio ujikite tu kwenye mambo ya miujiza, mara ametokea nabii huyu unaenda kuombewa. Kwa mfano watu wameenda kuombewa, niliona mpaka wachungaji wanaenda kuwekewa mikono ili wawe na nguvu za upako. Mtu ana rasta. Ikiwa wanawake wenyewe Biblia inawazuia wanawake wasisuke, alafu anakuja nabii kichwa chake kimesukwa rasta, alafu watu wanakwenda kama vipofu. Umeona? Biblia inasema hivi, tutawatambua kwa matunda yao. Hakuna neno pekee ambalo Bwana alitupa zaidi ya kuwatambua manabii wa uongo. Ni mionekano, ni maisha yao, jinsi wanavyoishi. Mtu anataka aende tu apone, lakini akishapona arudi kwenye sigara, akishapona arudi kwenye mambo yake, akishapona arudi kwenye wizi wake. Nataka nikuambie, uponyaji hauwezi kukupeleka mbinguni. Ndio maana Yesu akawaambia, mnashindwa kujua majira na nyakati. Wengi hawajui majira, wengi hawaendi kanisani kumtafuta Mungu ili siku moja waweze kuingia mbinguni. Wengi wanaenda kanisani kwa ajili ya maisha yao, aende apone, watoto wake wapone, mali zake ziongezeke. Lakini vyote hivyo unavyoviombea havidumu, rafiki yangu. Kinachoweza kudumu kwenye maisha yako ni wokovu. Kinachoweza kudumu na kikufikisha mbinguni ni kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndiyo uponyaji. Jifunze kusoma neno. Acha kukimbia kimbia kutoka kanisa hili kwenda kanisa lile kutafuta miujiza. Mwisho wa siku mtaingiziwa mapepo. Mwisho wa siku mtawekea mikono ambayo ni ya watu ambao hawajatoka kwa Mungu. Mtajikuta mnakuwa watu mliolaaniwa, mnatembea duniani ambao watu mmekataliwa na Mungu. Sasa unapowekewa mikono na nabii wa uongo, maanake umepokea ile roho iliyo ndani yake na inaanza kufanya kazi. Mpendwa, ninakusihi sana, soma neno. Ninakusihi sana, mtafute Mungu katika utakatifu. Anasema kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Anasema isipokuwa ishara ya Yona. Ishara ya Yona ilikuwa ni nini? Ishara ya Yona ilikuwa ni ya kupeleka neno Ninawi. Mungu alipokuwa anataka kuangamiza Ninawi, alimtuma Yona aende. Yona akawaambia watu habari njema. Kwa hiyo ishara pekee ni habari njema. Ishara pekee ni ya wewe kuacha dhambi. Ishara pekee ni ya wewe kuacha uzinzi. Ishara pekee ni ya wewe kuacha vyombo vya uzuri, urembo, kujipodoa na vitu vingine. Ishara pekee ni kumkimbilia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hawa walimkimbilia Yesu, lakini walikuwa wanataka ishara. Nataka nikwambie, ishara haziwezi kukuingiza mbinguni. Pekee ni wewe kuishi maisha matakatifu. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba leo tumekuwa na wahubiri ambao unakuta wahubiri mhubiri unakuta anasuka, lakini bado watu wanasali. Kwa nini? Wanafuata ishara. Leo tumekuwa na kanisa ambalo limebadilika. Ndani ya kanisa watu wanavaa vibaya, wahubiri wanavaa vibaya, wanakwaya ni aibu. Ukitazama wanakwaya ni aibu. Ukitazama kanisa ni aibu. Kwa nini? Wengi wanakwenda kufata ishara na wengine wanakwenda kufata burudani. Wengine wanaenda kufata wanawake, nipate mke nioe, nipate mume niolewe, lakini wanafata ishara au wamfuate Mungu. Lakini nikwambie, yote ni ubatili mtupu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu ya kwamba yote ni ubatili mtupu, Suleiman. Mimi niseme tu kwamba mpendwa msikilizaji unanisikiliza, Mungu akupe neema sasa. Uanze kumtafuta Mungu, si kumtafuta Mungu kwa ajili ya vitu. Mtafute Mungu kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Baada ya kufa unatakiwa kwenda mahali, unatakiwa kwenda mbinguni. Sasa tafuta uzima wa milele. Achana na mambo ya ishara. Ishara zitakukuta ukiwa unamtafuta Bwana. Maana ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, Atafanya mambo, atakushughulikia. Na ndio maana anasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Utafute ufalme wa Mungu, tafuta jinsi ya kuingia mbinguni. Uponyaji na vitu vingine ni mazidisho, mwana wa Mungu. Basi nikutakia wakati mwema na maneno ya hekima haya ambayo Bwana Yesu ameyasema. Usiwe kizazi cha zinaa, kizazi kinachotaka ishara. Bwana akupe neema kupitia neno hili. Sasa uanze kumtafuta Mungu. Usiende kanisani kutafuta miujiza. Usiende kanisani kutafuta mume. Usiende kutafuta kanisani mke. Hapana. Nenda kamtafute Mungu. Mungu anajua mahitaji yako. Mungu anajua atashughulika na wewe. Huna haja ya kukimbia. Maisha tulionayo leo hii, shetani ameachilia wahubiri wengi wa kuzimu. Shetani ameachilia wahubiri wengi wa kuzimu, na wanatabiri na wanafanya ishara nyingi. Tuko katika siku za mwisho. Mungu akusaidie usije ukajikuta unakimbia mbio yako bure na mwisho wa siku unaishia jehanamu. Mungu akupe neema wa mbinguni katika jina la Yesu. Amina.